Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV katika kipindi chetu cha BBS Bongo Boxing Story. Ya story nyingine nilionayo siku ya leo ni kutokana na taarifa ninayompa huyu mbabe ambaye maarufu sana, bondia wetu hapa nyumbani Tanzania, maarufu sana kwa jina la Dulla Mbabe. Ushaona maana au mwenyewe anafahamika sana kwa sasa hivi kama mzee wa Amfinile Munu ya Singale Munu. Ushaona maana, yani akimaanisha kwamba anakufa mtu, umeona, atakufa mtu, anabaki mtu. Ya Dulla, mimi nilikuwa napenda kumfahamisha kitu kimoja. Sisi kama ni wadau wa mchezo wa ngumi za kulipwa, media mbalimbali, vyombo vya habari, tuko kwa ajili ya lengo la kukuza na kuendeleza tathmini ya mchezo wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania, ili mabondia waweze kupata maisha mazuri, umeona, kupitia fani na vipaji vyao, ili mabondia waweze kuiwakilisha nchi yao vizuri, ili mchezo wa ngumi za kulipwa uweze kufika katika levo za juu na levo za kimataifa. Ushaona. Lakini kuna watu fulani miongoni mwao watu au mabondia ambao hawajielewi au hawaelewi jambo wanalolifanya. Ushaona. Kitu kingine mimi naweza kusema aidha ni ushamba. Ushaona maana kwa sababu mtu anakuwa haelewi, hajielewi, afu hajui yeye nani, hajui wajibu wake nini. Ushaona maana na haelewi nini anachokifanya. Hilo ni tatizo ambalo liko kwa mabondia wengi sana hapa nyumbani Tanzania. Nikutolee mfano, kosa linawafanya hawa mabondia kutojielewa ni kutofanya vitu kwa kuzingatia muda. Jambo la kwanza. Jambo la pili ni kutokuwa na nidhamu kuendana na fani na kazi wanaoifanya. Jambo la tatu, umeona, ni mabondia wao kutotoa sapoti kwa media ili kukuza fani na mchezo kuendana na kazi wanaoifanya kwa wakati huu wa sasa. Nikutolee mfano, ukisikia Mayweather anapigana au anataka kucheza fight, dunia nzima inajua Mayweather ndiye yeye anayefanya hiyo prom mwenyewe. Mayweather anawaita mabondia wote katika gym yake, anapiga padi, anapiga begi, anazungumzia pambano lake, anafanya nini. Media zote zinachukua taarifa yake, zinasambaza ulimwengu kote. Jamii nzima ya Marekani inamuona Mayweather. Jamii nzima ya Marekani inapenda ngumi za Mayweather. Jamii nzima ya Marekani inapenda mchezo wa boxing, unakuwa karibu, unajenga mapenzi, mashabiki na watu. Hii ni kutokana na kazi kubwa inayofanywa na media. Sasa utakuta Dulla Mbabe sasa hivi yeye anakimbia vyombo vya habari, anajificha, mara leo mazoezi kafanya huku, mara leo mazoezi kafanya kule, mara leo kafanya nini. Sasa jamii ya Watanzania watazijuaje ngumi? Watazipendaje ngumi? Watajenga vipi mapenzi ya ngumi? Na wakati wewe boxer unakimbia media? Media zinataka kufanya interview, media zinataka kukuona, media zinataka kuona mazoezi yako ili kujengea mashabiki, ili kunyanyua mchezo, kuusogeza karibu mbele ya jamii, ili watu waweze, mchezo uweze kukua, uweze kuleta ajira kwa watu, kwa mabondia, na kuweza kufanya iwe ndio kazi maalum ya kudumu. Umeshaona maana hii kazi yote inafanywa na media. Sasa kutokana na ushamba, mbondia kutojielewa, wao wanajiona kwamba tayari wameshakuwa masuperstar. Sawa, kwa hiyo sasa hivi ile hawana hadhi ya kufuatwa na media, isipokuwa wana hadhi ya kujificha na kukimbia media. Wanasahau kwamba hapo ndio wanaufanya mchezo udumae, hapo ndio wanafanya wao waendelee kubaki kuwa wa hapa hapa. Hapo ndio wanafanya mchezo usizidi kupiga step kutoka hatua hii kwenda hatua nyingine. Ushaona mimi nawashauri ona sasa hivi mfano kama Twaha Kiduku ni bondia ambaye kusema kweli anakubalika, anapendwa na watu, ana wadau wengi, ni kutokana na sapoti kubwa anayoipata kwa media. Na hii sapoti anaipata kwa media kutokana na yeye kutoa ushirikiano mzuri kwa media. Umeona maana nikimpigia Twaha Kiduku sasa hivi nataka kwenda kufanya interview, ananikaribisha vizuri, namkuta stendi ananisubiri stendi ya basi, ananipokea, ananipeleka nyumbani kwake, ananipeleka gym, anamuita mwalimu wake, anaonyesha mazoezi, naongea naye vizuri, natoka Morogoro na rudi Dar es Salaam.
Twa Dulla ukimtafuta hapa anakwambia mimi niko Kisarawe, kumbe hayuko Kisarawe, akajificha. Ukimtafuta kufanya hivi anakwambia hivi. Unampigia simu meneja wake akujibu, unampigia simu promoter aliyeandaa pambano ananielekeza Dulla yuko sehemu fulani, unaenda kumfuata Dulla yupo. Ule unaitwa ni ushamba, ni kutoelewa au kutojielewa nini unachokifanya. Umeona maana? Na wajibu wako ni nini unaotakiwa kufanya wewe kama boxer. Boxer ni professional kubwa maana. Ona watu wakubwa wanavyofanya, igeni mfano mzuri bana. Media ndio mpango mzima. Mtaendelea vipi? Mtafahamika vipi? Mtajulikana vipi bila kupata support kwenye media? Msipopata support kwenye media mnaongea. Tukiwapa support mnatukimbia. Nini maana yake? Jirekebishe. Amfinire munu, ansingale munu, acha ushamba. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.